Inawezekana wengine wengi hamjui. Mimi huyo namfahamu. Wakati wa michakato ya kutafuta marais ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 iliyopita, huyu jamaa ameshawahi kunifuata karibu mara mbili. Akanambia, bwana, ungegombea urais. Nilimjibu, kagombee wewe. Kwa sababu nilijua inawezekana ananitega apeleke maneno huko. Lakini akawa anang'ang'ania. Siku moja akazungumza hadharani. Mimi nilikaa kimya kwa sababu kazi hizi sio za kukimbilia, zina mateso makubwa. Lakini angalau katika watu niliokuwa na waona wanazungumza kwa dhati bila unafiki, alikuwa ni Mheshimiwa Karagolesi. Kwa hiyo leo baada ya miaka 5, huu ni mwaka wa 6, ninakushukuru kwamba ulikuwa unaniombea katika maneno yako. Usifikiri nimesahau, ninakumbuka sana. Ninakumbuka hata siku moja tukiwa kwenye safari ukaanza kumueleza Mheshimiwa Kikwete. Mimi nikanyamaza nikajifanya sisikii chochote. Na huo ndio ukweli, kwa sababu uongozi saa nyingine hautafutwi. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu inavyopanga. Mungu ndiye anapanga, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba kazi hii ni ngumu. Ni kazi ngumu. Na hasa unapojaribu kupanga hivi, wenzako hawapangi hivyo. Jana nilikuwa kwenye soko la Kingalu, na Kingalu leo yuko hapa mwenyewe. Hongera sana Chief. Kaa tu baba. Niliamua hilo jina niliite hilo soko ili watu wa Morogoro msipoteze historia ya Chief Kingalu, kwa sababu amefanya makubwa katika nchi hii. Ni bahati mbaya sisi wa Tanzania hatutaki kuandika historia za watu wetu walivyofanya kazi. Lakini mji wa Morogoro huwezi ukaugawanya au ukautenganisha na ukoo wa Chifu Kingalu. Kaka yake na huyu mimi nilimfahamu, nilienda mpaka Kinore kabla hata sijagombea nikiwa waziri wa ujenzi. Nikaelewa kwa jinsi alivyokuwa anashiriki kuutunza mji wa Morogoro hasa katika masuala ya mazingira. Nikapata historia ya kweli ya Kingalu kuanzia yule wa kwanza alikuwa sijui mtoto wa nani, na ninaambiwa Wakaguru na Waruguru wao utawala hufata mwanamke sio mwanaume kama sisi Wasukuma. Wanawake wana power kuliko wanaume. Sijui kwa nini mliamua hivyo Waruguru, sifahamu. Nitakuja kuuliza siku nyingine. Na ndiyo maana nikaona ili historia ya Morogoro iendelee kubaki, ngoja tumpe jina huyu baba, kwa sababu mji wa Morogoro umeanza kuwa halmashauri kuanzia mwaka 1929 kabla ya halmashauri ya Dar es Salaam kuundwa. Morogoro ilikuwepo. Morogoro ni lazima isimame kama strategic point ya maendeleo kwa nchi hii. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana Morogoro, simamieni imara kujenga uchumi. Wawekezaji hawa wanaokuja na wale wengine watakaokuja, shirikianeni nao, na ninyi muanzishe maviwanda mengi, mtafanikiwa. Chifu Kingalu aliwapinga wakoloni Akasimama imara. Wakati wa vita vyao walikuwa wanavaa majani ya miti kujikamafreji, uone ni mti kumbe ana mkuki mle ndani. Walifanya hivyo kwa ajili ya kuijenga Morogoro. Walifanikiwa. Jamali ambaye alikuwa mbunge wa kwanza hapa alipafanya Morogoro kuwa senta ya viwanda enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Ni lazima tuirudishe hiyo historia ya Morogoro ya wakina Jamali ili vijana wetu hawa wapate ajira. Ndio maana namshukuru sana huyu mwekezaji, na ningeomba aanze kiwanda kingine. Kwa nini tuhangaike kutafuta maeneo ya kuanzisha kiwanda cha sukari wakati maeneo ya Morogoro tunaweza tukaanzisha kiwanda kingine? Tumewapa watu wengine maeneo makubwa wala hawayatumii. Wakulima wa miwa, outgrowers kule Kilombero, miwa yao inaharibika, haichukuliwi na kiwandani. Sasa huyu ajenge tu kiwanda, angalau aanze hata kuchukua outgrowers. Wale waliopo wengine wafe wenyewe huko huko. Na hili hamuwezi mkashindwa ninyi viongozi. Kama anataka kuanzisha kiwanda, maeneo yapo, outgrowers wapo, ajenge aanze kuchukua hawa outgrowers, halafu mnamwandalia shamba, watu watapata ajira na watu wenye miwa yao watapata mali pa kuuza. Tanzania tutapata sukari badala ya kuagiza sukari kutoka nchi za mbali ambazo zina quality mbaya. Huo ndio uwe mwelekeo. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiimba kwa uchungu, watendaji wangu wanielewe. Saa nyingine wanaonichelewesha ni watendaji wangu ndani ya serikali. Maneno ni mengi kuliko vitendo. Na saa nyingine mambo ni madogo, hawataki kuamua. Sasa ninaomba chama changu muwasaidie, muwasaidie kuwasukuma hawa watendaji. Kiwanda kinachechemea, hawataki kuchukua hatua. Mtu anakuja mwekezaji anaanza kuzungushwa tu mpaka ahonge. Kwani umekuwa mwanamke wa kuhongwa? Ni lazima viongozi wangu na hasa hii wizara ya viwanda, badilikeni, mpeleke mambo kwa spidi. Wizara ya uwekezaji, pelekeni mambo kwa spidi. Wizara zingine zote mambo nataka yaende. Na atakaye nichelewesha, watendaji wangu msinilaumu. Tena nitafukuza vizuri sana bila kuangalia nyuma, kwa sababu viongozi wa dini wataendelea kuniombea. Watu wanataka matokeo. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa hapa, ninawashukuru tena. Wawekezaji ninawashukuru, nimeziona product. Waendelee kuuza bidhaa zao na bidhaa zao ziwe na nembo ya Tanzania, na hiki ndicho tunakitaka, kwa sababu tutakuwa tunaitangaza nchi yetu pia. Ninawashukuru uongozi wa mkoa, nawashukuru viongozi wangu wa chama, ninawashukuru wananchi wote na madiwani wa chama changu cha Mapinduzi ambao mmeshinda kwa kishindo. Ninawashukuru wabunge wote, ninawashukuru wanahabari wa Morogoro kwa kuendelea kuzitangaza habari za maendeleo ya nchi yetu. Ninamaliza ziara katika mkoa huu wa Morogoro nikiondoka na matumaini mapya. Na mimi nina matumaini viongozi wenzangu sasa hawataniangusha. Nilipita pale nikacheki lile soko kama limeandikwa Kingaru, nikakuta limeandikwa, je, limeandikwa asubuhi au usiku? Limeandikwa usiku. Nilipanga lingekuwa halijaandikwa ningeenda mimi nikatafuta kibao nikaandika nikakipandisha pale, halafu wote wanaohusika leo walikuwa wanapoteza kazi.
Huo ndio ukweli. Na mimi siogopi, naweza nikafyatua mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, lasi, mpaka mwenyekiti wa kijiji anaondoka. Kwa sababu wanaohitaji kazi wako wengi. Kwa hiyo ninawaomba sana katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyobaki yangu, ninataka mambo yangu yasikwame. Na natoa wito kwa viongozi wenzangu, mjitahidi sana msikwamishe, mtakwama ninyi. Na huu ndio ukweli na nausema ukweli hadharani. Nataka mambo yafanyike, na ninayoyafanya haya ni kwa manufaa ya taifa letu. Tumechelewa, lazima tufike mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawashukuru tena, sitaki niendelee kuongea sana, lakini mmenipa matumaini nitakuja tena Morogoro. Kwa mwekezaji narudia, thank you very much. You have done it, and it's my hope that you are going to construct another industry, because the room is very open for you and for everybody. And Tanzania is the best place for investment. Nazungumza Kiruguru hapa ndugu zangu. Waruguru oye! Wakaguru oye! Kingaru oye! Mungu akibariki kiwanda hiki. Mungu awabariki wananchi wa Morogoro. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba.